Kama wewe ni mtazamaji wa filamu, mpenzi wa filamu, I hope tayari umeshatazama filamu inayofahamika kama LOU, moja kati ya filamu ambayo this time inafanya poa sana kwenye platform ya Netflix, na ni filamu ambayo kwa sasa hivi inaongoza kwa kuwa na stream nyingi sana kuliko filamu ambazo zimetoka hivi karibuni. Hasa habari ni kwamba ile performance kubwa iliyofanyika na yule mtoto ambaye unamuona kwenye filamu ya LOU, yule mtoto ni Mtanzania kabisa kwa pande zote mbili, yani kwa upande wa baba na kwa upande wa mama. Yule mtoto anaitwa Lidrey Asha Batman mwenye umri wa miaka 10. Ni mtoto wa Rachel Rutwe almaarufu kama Zawadi, ambaye ni mwigizaji wa asili ya Tanzania na mama yake anatokea Tanga. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 10, Lidrey Asha Batman, ambaye ni Mtanzania, alipata nafasi ya kuperform katika filamu ya LOU, ambapo ameonyesha uwezo mkubwa sana kiasi kwamba ameleta potential kubwa sana katika filamu hiyo na hata kwa watazamaji na wapenzi wa filamu kwa nchi ya Marekani, kwa sababu kama nilivyosema ni moja kati ya filamu ambayo this time zinafanya poa sana kwenye platform ya Netflix. So performance yake kubwa imeleta potential kubwa kwenye filamu hiyo na hata kupelekea watu kumtazama katika jicho lingine kwenye upande wa filamu. Na hapa pongezi kubwa zinakwenda kwa mama yake Rachel kwa kumuongoza vyema bintiye katika karia ya uigizaji, na leo ndio filamu namba 1 kwa sasa Netflix. So kuwa namba 1 ina maana kwamba itampa nafasi ya kutazamika na kutazamwa na watu wengi sana. Kama inavyofahamika, Netflix ni platform ambayo ina fan base kubwa sana, so binti huyu kuonekana kwenye filamu ya LOU ambayo this time ndio filamu namba 1 Netflix, ina maana kwamba lazima atatazamwa na watu wengi sana. Neno moja zuri ikiwa kama Mtanzania mzalendo kwa hiki ambacho kinafanyika, Mtanzania kupata nafasi kwenye moja kati ya filamu ambazo zinafanya poa kwenye platform ya Netflix kwa huyu mtoto ambaye ni huyu mtoto anaitwa Lidrey Asha Batman mwenye umri wa miaka 10. Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment, and of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming.